Karibu tena basi, nimekusogezea story nyingine kuhusiana na Mama Diamond Platnumz ama Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Unajua bana, ukitaka kujua kwamba mapenzi ya uzeeni ama mahusiano ya uzeeni ama ndoa za uzeeni, tukiachana zile ndoa za utotoni, hizi ndoa za uzeeni zina raha yake, basi endelea kujifunza ama pitia pitia kwenye mafunzo ambayo yanatupa Mama Diamond Platnumz pamoja na mume wake Uncle Shamte.
Top Rich Star.
Ama pitia tu kwenye page yao utagundua ni kitu gani ambacho nazungumzia. Hawa watu bana wamekuwa wakiishi maisha fulani hivi ambayo hata wewe mwenyewe ukikaa ukitafakari unajua kabisa hawa watu kweli bana wanapendana kwa namna moja au nyingine. Yaani ni kwamba ni watu ambao kwanza hawasikilizi maneno ya watu. Alafu wote ni Waswahili. Ukiingia kwenye peji zao kwamba ukimtukana mmoja tu wote wamekushambulia. Ni kwamba wote huwa wanajibu comment, tena wanajibu kwa mashushu, yani kwa kichambo kisawasawa. Kwa hiyo design fulani hivi kama watu bado wanaendelea kuwafuatilia na bado wanaendelea kuwadis. Unajua mambo mengi sana akifanya Mama Diamond na umri wake, afu akifanya mambo ambayo hayaendani nayo, watu wengi sana wanakuwa wanamdiss, lakini bado anaendelea. Sasa Mama Diamond ameposti picha ya mume wake, amemposti pale mume wake akiwa na muonekano amazing kabisa. Then akaandika caption inayosomeka kupostiana raha hasa ukiwa naye wako mposti. Then akaweka vimoji kama vya kuzomea hivi kwamba yani kupostiana ni raha hasa ukiwa naye au ukimpata yule wako mposti. Unajua ni kweli kuna watu wengi sana wanatamani hata basi, jamani baby, mbona uniposti leo baby, hata kwenye status basi. Kuna watu wengine wanaweka tu status dakika moja tu then wametolewa. Kuna watu wengine wanapostiwa tu Instagram kama ni temporary post, baada ya dakika mbili tu kishatolewa, kwa sababu watu wengi sana kwenye mahusiano huwa wanachitiana chitiana tu. Kwa vile mtu ukipostiwa pale, alafu vile watu wengine wadada wengine wanakuona, wanaona kabisa pale umemposti mdada, basi hata ile zile munkale za kukupenda penda tena zinapotea. Kwa ndo wanaume wengi huwa hawapendi kitu kama hiko. Lakini vile vile hata kwa wanawake ako katabia kapo. Lakini hao kwa mapenzi yao ni kwamba ni age imeenda. Kwa hiyo inabidi tu waendelee tu kupendana na waendelee tu kula bata na kuendelea na maisha yao. Kwa wanazidi tu kupostiana kwamba leo huyu akiamua kumposti huyu anamposti, huyu akiamua kumposti huyu anamposti. Mara nyingi sana wamekuwa wakifanya hivyo, yani ndo lifestyle yao. Sasa baada ya kuandika kupostiana raha sasa ukiwa naye wa kumposti, kuna watu ambao wametoa mapovu kutokana na hiyo comment ya Mama Diamond. Sijui watu wanamtakia nini huyu Mama Diamond, unajua. Kwa baada ya hiyo watu wengi sana waka comment. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hii, kila mtu anamwaga povu lake kwamba kama huyu hapa anasema tulisikiaga umeiba mme wa mtu. Mama Diamond akamwambia aje na cheti chake kama mume wake, yani aje na cheti cha ndoa kama kweli.
Top Rich Star.
Unajua kwenye ndoa vile mkishafunga ndoa lazima aga kuage na vile vyeti vya ndoa, ehe, vile ndoa marriage certificate. Yani kwamba akamwambia kwa thibitisho zaidi basi aje na iko cheti chake ili tujue kama kweli mimi nimemuibia mume wake. Maana kuna story ambazo kweli kabisa zilikuwa zinazagaa kipindi cha nyuma kwamba design fulani hivi Mama Diamond ameiba mume wa mtu. Yani huyo alikuwa ni huyo jamaa ametoka kwa mwanamke wake kwa amekuja kwa Mama Diamond kisa kufuata pesa. Na mpaka juzi kati hapa tukasikia story kipindi cha nyuma hapa kidogo tukasikia story kwamba huyu Uncle Shamte kuna kadada ambako alikuwa anadate naye akampa ujauzito na mtoto akazaliwa hivyo. Huyu mwingine anasema amefuata pesa ya mwanao huyo, hujui tu. Mama Dangote akamjibu akamwambia, ushauri gani utanipa mimi muuza baa, kafungua vizibo. Kwa huyo anasema neno kuntu hilo. Mama Dangote naye akaweka vimoji vile kama vya kuchamba au halo. Kingine akasema huyu hapa, mwingine akasema mwenye chake muungwana. Huyu anasema kweli kabisa. Komenti nyingine anasema amependeza sana, hongera kwa kuhakikisha mume anapendeza. Huyu anasema haswa. Ehe. Wengine wanacheka tu, anasema kabisa, na anayepostiwa anapostika. Mama Dangote akacheka pale. Huyu anasema umeona tena raha, wape wape wamezidi kama kupe. Akamtagi pale Mama Dangote tena akapiga vikofi pale na vimoji vya kopa. Mama Dangote akacheka tu kupitia ile comment. Huyu mwingine akasema tena roho ya mruguru Uncle Shamte. Ehe. Huyu mwingine akasema raha sana shoga, wanaoibaiba waendelee tu kutizama, sasa tukiwaposti na kupostiwa. Huyu anasema Huyu anasema tesa na chako mama, naona vile wadada wanavyotamani awe wa kwenu, kapendeza sana baba yetu, mashallah.
Top Rich Star.
Komenti nyingine kwa anasema kwamba haswa si waposti na wao kama wanaona wa kuwaposti kupostiana nako na kupenda mama wa taifa. Mwingine anasema da, mzee kanenepa katoka na kitambi jamani, na mimi naombeni basi nioe ila awe na ilo gari na ni wewe. Huyo anasema Age is nothing but a number. Posti utakavyo, wewe ni bibimrembo.com, atazoea tu. Hapa design fulani hivi kamwambia kwamba unajua umri sio kitu, yani hiyo ni kama namba tu. Unajua watu wengi sana wana kile kigezo cha kwamba umri ushaenda basi acheni mambo kama hayo, na ndio maana hata Mama Diamond akiposti wako swimming na mpenzi wake, watu wengi sana wanakuwa wanafanya nini? Wanatoa mapovu yao kwamba design fulani hivi kwamba bana, ehe, umri wenu na vitu mnavyovifanya haviendani. Jamani, umri just a number. Tusahau kwamba kuna maisha yanaendelea baada ya huo umri, hata kama una miaka 60, hata kama una miaka 50. Sasa unataka niingie swimming na nini? Na nini? Na suti, ama unataka niingie swimming, unataka niogelee na dila ama na juba na vitu vingine kama hivyo. Mama Diamond mwenyewe alishawahi kuongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida ambavyo kwao wameshavizoea. Lakini huyu mwingine anasema na wao wasio nao watabaki posti maneno, raha ya mke mme akupende, eti mzee na huu hajaona wadogo wenzie, mama kula raha. Huyu anasema kuna mdada mrembo kakaa pembeni anakuzoom na kuchekea tu unavyojishebedua na mwanaume wake. Comment nyingi sana, ila ndo hivyo watu wengi sana wamemshauri Mama Diamond kwamba asisikilize maneno ya watu. Ehe, pendeka mama, umependeka na uendelea kupendeka, postianeni kwa sababu ndo huyo ushampata kukuposti, nadhani utampata nani mwingine wa kukuposti. Kwa hiyo watu wengi design fulani hivi kama wanamsupport Mama Diamond, lakini wengine ndo hivyo wanatoa mapovu yao design fulani kwamba umri umeenda, hayo mambo mnayoyafanya hayatakiwi kufanywa na nyie, yanatakiwa kufanywa na watu wengine kabisa, watu wengine kabisa, watu wengine kabisa. Bana, iko hivyo. Sasa Mama Diamond amekuwa akijibu, ni mtu ambaye hawezagi kabisa kukaa na kitu moyoni. Mara nyingi ukimfanyia kitu, ukimjibu pale kitu ambacho yeye mwenyewe akiona hiki sio, basi anakujibu pale pale, labda tu akose muda au muda huo asiwe online au tu aamue kukaa kimya, ila ni mtu ambaye mara nyingi sana anapenda kuwajibu wale watu ambao wanamdiss na wanamfuatilia hasa kwa upande wa comment. Sasa ndo hivyo jamani, raha sana kupostiwa, hasa ukimpata anayekuposti. Unajua ni msemo mzuri sana na ni vizuri sana. Unajua hakuna kitu kizuri kwenye mahusiano ama kwenye mapenzi kama kupendana na kuheshimiana na vile ambavyo kusapotiana kwa kila kitu. Umemwona mwenzako kupost leo, kesho unaenda unampost vile, usijali huyu mtu kazungumza kitu gani. Unajua usijali huyu mtu kasema kitu gani kwamba bana tumechoka na hizo posti zenu. Mara nyingi sana watu wanakuwa wanapostiana mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Sasa hii tutaongea we, mwisho tutaziba midomo yetu, kwa sababu hata kama tuendelee kuongea, hawa wenzetu bado wanaendelea kula bata, wanaendelea kuwa na maisha yao. Hata kama tukiendelea kusema kwamba oh, ehe, design fulani hivi huyu amemkimbia mke wake huko amekuja kwako kisa una hela, bado ataendelea kudate na ndo tayari washaoana. Hata kama tukisema kwamba mbona mzai mtoto, mbona hamtaki kuzaa mtoto kama kweli mnapendana, bado ataendelea kuwa kwenye mahusiano na bado ataendelea kula bata. Hata kama tukisema kitu gani, yani na kitu ambacho nawasifu hawa watu ni kwamba wanaendelea na maisha yao bila kujali maneno ya watu, kwa sababu washajijua kwamba wao ni mastaa, na mastaa ni lazima wasemwe kwa namna moja au nyingine, kwamba hauwezi ukafanya kitu chochote alafu mtu akaacha kuzungumzia, akaacha kufuatilia, kwa sababu tayari ushakuwa star. Kipindi kile Shamte tulikuwa tumfahamu Uncle Shamte ama baba huyu ama mume wa Mama Diamond ama Mama Dangote tulikuwa tumfahamu, lakini kupitia Mama Diamond tukamfahamu. Mama Diamond mwenyewe tulikuwa hatumfahamu, lakini kupitia Diamond tukamfahamu. Kwa umaarufu unakuja kwa kupitia channel, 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 channel. Kwa hata kama akija kuzaliwa mtoto, Mama Diamond kwa mfano akaamua kuzaa na huyo Shamte, mtoto atakuwa maarufu tu kwa sababu yupo kwenye familia ya watu maarufu. Kwa hiyo hatuwezi kupinga ama hatuwezi kuacha kuwazungumzia watu kutokana na umaarufu waliokuwa nao. Sasa wewe sijui ni nini mtazamo wako kuhusiana na hili dongo la Mama Diamond, na wewe unahisi kwamba yuko show off zaidi, anaboa kumposti mpenzi wake ama mume wake kila mara au ni vipi? Haiko hivyo, nakupa uhuru basi wa kudrop comment yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.